Weekend bana, tulikuwepo na tangazo kubwa kabisa, bango kubwa jamani, kutakuwa na mgeni anakaribia, anakuja kujoin timu ya Good Morning, and finally jana aliweza
Join for the first time.
kujoin for the first time Musa Kipanya. Kuna namna ambayo mzee wa Matonge, na kuna namna ambayo amejoin timu ya wanasema wazee wa minyama, si ndio?
Mzee wa matonge.
Wazee wa minyama, na imekuwa poa sana for the first time.
Good morning.
Good Morning, yeah, imekuwa poa sana, watu wengi tulikuwa tunasubiria.
Kwa sababu wazee wa minyama ni watatu.
Yes.
Zembwela, Gerald Hando pamoja na Maulid Kitenge.
Okay, Maudi, yes. So this time around kuwa amejoin, it's a big thing mimi naiona.
Kabisa. Yes. Jana ilikuwa ndo mara ya kwanza kwa ndugu yetu kujoin, au sio bwana eh? So tukatamani kufahamu experience ameionaje na kuwa miongoni mwa watu ambao for the first time amejiunga na timu ya ushindi kabisa Wasafi Media, Wasafi FM.
Wewe.
Good morning. Anajisikiaje? How do you feel, my brother Musa Kipanya?
Kwa mtu mwingine akifika eneo la kazi kwa mara ya kwanza kama hivi, atajihisi mpweke, atajihisi ile hali ya ugeni ugeni, lakini trust me brother, yani mimi nimefika Wasafi, asilimia zaidi ya 80 ya wafanyakazi wa Wasafi tunafahamiana. Kwa hiyo I'm home. Yes.
Na ulitegemea hii kwa sababu pale kuna watu tunajuana nao hivyo, ama ulikuwa na hiyo hofu ya kwamba hapa nikija sina watu ambao watakuwa tunajuana nao?
Uzuri wake mimi sio muoga, eh? Na hata kama sehemu sifahamiki sana, nitafahamika tu. Kwa hiyo kusema kwamba kuwa na hofu kwamba nikifika labda watu sitakuwa najuana nao, hapana, mimi siko hivyo. Niende sehemu najulikana, niende sehemu sijulikani, sote ni sawa.
Sawa, umejoin kwenye timu ya ushindi Good Morning. Pale tuna chumvi, tuna ndimu, unajua minyama fulani iko pale, alafu anatambulishwa mzee wa matonge. Kwanza hii mzee wa matonge hii imekaaje?
Watu nafikiri asilimia zaidi ya 90 ya Watanzania wanafahamu hobi yangu kubwa kabisa ni kula. Yaani mimi napenda kula kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo minyama ukiongeza na matonge, nafikiri utakuwa kuna combination nzuri sana. Uzuri wake ni kwamba wale wote mimi nafahamiana. Salma namuita shemeji. Gerard alinikataa kuwa mkwewe. Chumvi mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuvutana vutana kuwa mkwewe. Sasa hivi nataka nitengeneze sasa ukaribu na Zembwela. Zembwela si ana binti. Nataka nitengeneze ukaribu na Zembwela. Umeona sasa mpaka tumeenda kunywa chai pamoja.
Hongera sana. Umejoin kwenye hiyo timu, natamani kujua unatamani kuonyesha nini sasa, kwa sababu wanajua wewe ni bora. So sasa hivi tunakuja vipi? Mzee wa matonge anakuja vipi kwenye Good Morning?
Wazungu wana msemo mmoja wanasema, winners don't do different things, they do them differently. Washindi siku zote huwa hawafanyi vitu tofauti, ila wanafanya vitu kiu tofauti. Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza Good Morning, watajua.
Sawa, imekuwa ikionekana sana watangazaji wakihama kutoka media moja kwenda media nyingine. Back in the days tulikuwa tunaona sana hii kwenye mambo ya mabendi. Mtu anatoka Kudo, anaenda sijui FM Academia.
Kabisa.
Imekuwa ikionekana sana sasa hivi kwenye upande wa watu wa watangazaji.
Yeah, of course unajua bwana, watu mara nyingi wanapenda kuona watu wakiwa wametulia sehemu moja, lakini si sometimes nao tunaangaliaga maslahi. So, tunaangalia maslahi, lakini pia tunatamani kupata new experience, new exposure, kujifunza vitu vipya na nini na kuona ni vitu gani ambavyo vinapatikana ukiwa nje ya eneo ambalo tayari wewe ulikuwa umeshalizoea.
Kweli. Yes. Yes.
Si umenielewa eh? Na sasa hivi hicho ambacho ukisema ambacho kinafanyika zamani kwenye maband sasa hivi kimehamia kwenye tasnia ya uandishi wa habari na imekuwa ni big deal. Sasa hivi uandishi wa habari kidogo umekuwa na thamani. Watu wanasajiliwa ma signing fee milioni 200, utadhani kama vile ni mchezaji sijui wa Yanga, ma signing fee milioni 300, mtu anawekewa sijui Discover, mtu anawekewa Range.
Yes, yes. Ni mchezaji. Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo tasnia ya uandishi wa habari imekuwa na imekuwa ina thamani zaidi.
Imekuwa. Okay.
Kwa upande wa ndugu yetu Musa Kipanya, yeye anazungumziaje sasa hii situation ya watangazaji, waandishi wa habari kutoka hapa kwenda pale kwenda hapa, yeye anazungumziaje? Ikiwa ni miongoni mwa watangazaji ambao pia na yeye ameshift kutoka kule ambako
Usajili mpya sasa hivi.
Ujio wa media nyingi hapa Tanzania umeongeza thamani sana kwa watangazaji. Ujue zamani wanahabari, watangazaji walikuwa hawana thamani hiyo, lakini sasa hivi tunasema alhamdulillah kwamba thamani imekuwa ikiongezeka. Wale wanaosema kwamba kuhamahama eneo moja kwenda eneo lingine na Wengine wanasema huyu bwana sijui yukoje huyu. Mimi namchukulia mfano Alichoki. Yaani Alichoki kwangu mimi ni mmoja kati ya mifano bora kabisa watu ambao wanaohama. Alichoki akitoka eneo moja akienda eneo lingine unamwona ana shine. Akitoka eneo moja akienda lingine anaenda ana shine. Yaani anaenda anafuata vitu vyote, anafuata maslahi lakini pia anafuata kazi. Kwa hiyo kuhamahama isije ikawa sababu ya watu kwanza kufikiria kwamba anapotea huyu, sio jambo zuri, utahamahama mwisho wa siku utahama. Hapana. Kuhama kuna sababu nyingi, mojawapo ni kama hivyo maslahi, lakini pia kubadilisha mazingira pia. Yes.
Na kutafuta changamoto mpya pia.
There you are.
Unahitaji pia changamoto mpya wewe?
Kabisa, kabisa, kwa sababu nimekaa pale nilipotoka almost 8 years. Ndio kituo cha kazi ambacho nilichokaa kwa muda mrefu sana. Yes, sasa naamini nitazeekea Wasafi.
Serious?
Seriously.
Okay, kwa sababu miaka 8 alafu baada ya hapo unaingia pia Usafini. So najua hapa tutegemee tuna miaka kama 10 hivi.
Labda Diamond aamue kuifanya Wasafi supermarket, mimi nitakuwa cashier.
Lakini hapa tumefika sana, hatuwezi kutoka.
Kama muumini vile, sasa nimefika sasa. Nilipotaka sasa nimefika sasa. Yes.
Lakini kuna ile pia kuondoka kwa amani. Hiyo umeifanya kwa sababu siku hizi nao imekuwa yani ukiondoka tunakunjiana. Wewe sehemu iliyotoka vipi?
Watu wote wanafahamu mimi ni very humble. Mimi niko humble sana na ni mtu mwenye nidhamu sana. Kwa hiyo isingekuwa jambo la busara kuondoka kinyele kinyele, yani kuondoka kimya kimya bila kutoa taarifa kwa uongozi. Kwanza, kwa minajili ya kazi nitabanwa na mkataba, huwezi tu kukurupuka chapa na kustukia kwa Wasafi, lazima ufuate utaratibu. Lakini pia kuaga viongozi wangu, nimeaga pia timu yangu, wafanyakazi wenzangu wote nimewaaga, na it was very sad. Ilikuwa ni ngumu sana kusema goodbye, lakini ndio hivyo, maisha lazima yaende. Kiukweli nimefuata utaratibu wote kama ambavyo mwajiriwa anapaswa kufanya. Yes.
Ni amani.
Amani tena na utulivu.
Okay, sawa. Mashabiki zako zungumza nao sasa hivi kwenye refresh wanakutazama.
Okay, mnaotazama Refresh sasa hivi, nasema niko sasa hivi Wasafi na napatikana kwenye Good Morning kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 mpaka saa 2:30 asubuhi. Kwa hiyo karibu wote mlipo kule, mukuye. Mukuye. Mukuye.
Sema hii ratiba ya kuamka asubuhi ni kipaji.
No, sio kipaji kwa sababu huko nilikotoka mimi pia nilikuwa naamka mapema. Yes.
Hiyo kuamka mapema hiyo, yani kuamka asubuhi. Nataka nijue ratiba zako unaziwekaje, unalala saa ngapi? Hii maana unajua kuamka asubuhi kwenye show za asubuhi. Huwezi kulala saa 7 usiku. Kwako inakuwaje?
Can you imagine mimi huwa nalala saa 4 au saa 5 kwa sababu ni lazima niangalie series au movie. Yes. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba kuamka saa 9 au saa 10 unalala mapema. No, sometimes kweli unaweza kuwa na usingizi ukalala mapema, lakini mimi kama mimi ni lazima niangalie movie, ni lazima niangalie series. Na kama siku ndo Arsenal inacheza, yani mimi hivyo kabisa.
Ili kuwa tunawahi on time kabisa kwenye kipindi.
Wewe subiri tu uone.
Yes, time yetu imekata, tuitamani kuendelea kuwepo hapa tuwape infotainment, lakini kesho na yenyewe pia napo ni siku.
Ni siku.
Lazima tuache vipindi vingine vinavyoendelea. Africa is watching na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haukauki, hautoki kwenye TV yako. Kabla ya kuondoka, lakini shauri za kutosha ziende kwa watu nyuma ya kamera, the crew ambao walisababisha sisi kupata hizi infotainment yenyewe kuwafikia kwa urahisi kabisa. Mind behind the camera, namba 1, namba 2, Tami anatisha sana, light skin guy. Kwenye upande wa sound, Rama anatisha sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda perfect. Ndugu yetu Mchizi Kichizi ndo producer wetu, anahakikisha kwamba anahariri kila kitu bwana, hapo akiko sawa, hii hapana. Anaitwa Mchizi Kichizi. Lakini kwenye upande wa kuhakikisha kwamba sisi tunaenda point moja,
Dansi yake umeiona eh?
sitaki kuhakikisha kwamba location moja mpaka location nyingine imetufikia vizuri kabisa, kupata story zote, Uncle Bariki anatisha.
Mambo ya vipindo kabisa.
Editor wetu amerudi, ndugu yangu alikuwa anaumwa kidogo, sasa hivi yuko vizuri kabisa. Hapa tunamzungumzia Director Eze.
Director Eze.
Mimi sitaki kunigombanishe na producer. Call me Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Mchaga OG, the most handsome presenter. Ukiniita handsome la Kichaga utakuwa hujakosea. You feel me? Tukutane tena kesho hapa hapa Wasafi TV.
Wewe unamsema producer uogopi akikukopu.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.